Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari mtazamaji wa Boss TV, uko nami mtangazaji wako Lovin Kefa. Leo kamera yetu imeweza kutembea mitaa ya Jangwani na kujionea ubunifu unaoendelea katika eneo hili, na bahati nzuri tumekutana na mafundi ambao wanafanya kazi katika eneo hili, tuweze kuzungumza nao, tuweze kujua wanafanya vitu gani na mali gani inayopatikana katika eneo hili. Nami mtangazaji wako tuweze kuambatana, nipe muda wako ili niweze kukujuza usioyajua. Mambo vipi?
Safi kabisa sasa.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina mimi naitwa Lovin. Ningependa kufahamu naitwa nani?
Mimi naitwa Idi Sadiki.
Idi Sadiki ni nani?
Mimi mwenyewe.
Ni fundi.
Mimi ni fundi.
Aha. Katika eneo hili wewe unajihusisha na nini?
Mimi eneo hili najihusisha na matairi chakavu.
Matairi haya tungependa kujua, yani mnayapataje?
Matairi haya huwa tunayafuata katika mapancha na kwenye masheli.
Mnanunua?
Tunanunua.
Tairi moja kama hili inakuwa ni bei gani?
Inategemea, kuna zingine tuna 1500, 1500 na 2000 na mpaka 3000.
Ina maana kwa vijana ambao wanaweza wakaamua kutafuta haya matairi na kuwaletea hapa ni fursa, mnaweza mkawa mnanunua kwao.
Wengi wanaleta.
Wengi wanaleta. Ni fursa ambayo vijana tayari wameshaigundua, wamechangamkia.
Ndio maana yake.
Ni jambo la heri kabisa.
Ndio.
Ningependa kujua katika haya matairi mnatengeneza vitu gani nyie?
Humu kuna vitu vya aina mbalimbali. Cha kwanza kabisa kuna bushi la pocket za pikipiki. Ya pili kuna flepa nazo vile vile za pikipiki. Alafu tatu kuna ndala ambazo tunatengeneza za Masai na za kawaida za kuvaa. Naona bwana, alafu kuna na vile vile kuna mipira ambayo tunakata ambayo inatokana na haya matairi ya kufungia mizigo.
Kufungia mizigo. Ambao mpira mmoja nyie mnakuwa mnauza shilingi ngapi? Au nyie mnauza kwa bei ya jumla?
Mpira mmoja sisi tunauza kwa bei ya jumla ni shilingi 500.
Mnauza shilingi ngapi ngapi? Mpira mmoja.
Mpira mmoja.
Muuzaji anaenda anauza kwa shilingi ngapi? Unapatikana kwa bei gani?
Yeye muuzaji tunamuuza kwa 500, yeye anaenda kuuza 1000.
Kwa hiyo ni fursa hii. Kwenye hizi malighafi nijaribu kuongea na rafiki yangu pale, akaniambia kwamba hata nyumba inatengeneza.
Kuna nyumba moja ilijengwa Karume pale TFF kwa nje kando kando ukuta. Ile nyumba ilitumia matairi, yani mpaka madirisha yake yalikuwa matairi, mpaka kupaua juu ilipauliwa kwa matairi.
Unataka kuniambia matairi yanatengeneza nyumba na mtu anaweza kukaa ndani?
Sio nyumba peke yake, mpaka viti wanatengeneza vya kukalia.
Ndo kuna meza hizi ambazo unaona wanatengeneza na tairi.
Kuna meza, kuna viti. Lakini sasa sisi hatuna.
Ufundi huu una muda gani nao wewe?
Ndio sasa hivi na miaka 5.
Aha. Lakini ningependa kujua kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo toka umeanza kufanya hii kazi ndani ya hiyo miaka 5?
Changamoto ambazo nakutana nazo ni kwenye utafutaji wa matairi. Kwa sababu miundombinu ambayo naitumia mimi kwenye kutafuta tairi bado mfumo wangu mimi ni wa kizamani, utakuwa na sisi tunatumia maguta ambayo mikokoteni ile maguta. Kwa hiyo unakuta tairi nazifuata Kinyerezi au nazifuata tairi Kawe. Unaona bwana? Kwa hiyo unapotoka Kawe mpaka kufika hapa na ile kokoteni nakuwa nimechoka sana. Kwa siku ile nakuwa siwezi kufanya kazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaendesha guta mwenyewe kutoka hapa Jangwani mpaka Kawe?
Mpaka Kawe naenda.
Nenda rudi.
Nenda rudi na mzigo tena rudi nao.
Labda tu kwenye kutafutaji wa matairi. Unapotafuta tairi, unajua unakutana na mtu mwingine, labda umechukua tairi alafu mtu mwingine anakuambia ile tairi ilikuwa umechukua, kwa hiyo wewe ni mwizi. Changamoto ndio hilo.
Kuitiwa mwizi mtaani.
Unaweza ukaitiwa mwizi alafu unaweza ukakwambia kwamba ile tairi ilikuwa nzima, kumbe ni tairi ni bovu.
Na kuna watu ambao wanakuja kununua hizi bidhaa au kuna sehemu soko mnalipata? Soko likoje yani?
Ili soko kama la aina gani unaloliuliza?
Unapotengeneza meza, meza ya tairi unaipeleka wapi? Yaani soko lake linajulikana au kuna wateja wanakuja hapa
Ah, hiyo hilo soko kuna wateja wanakuja wanatoa oda. Ndio wakishatoa oda ndio soko nalitengeneza.
wanatoa oda? Na viatu vya matairi vya Masai.
Viatu vya Masai kila siku yani, oda tunazo. Kwa kila siku tunatengeneza.
Bana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Rodrick Nicholas.
Una muda gani na hii kazi?
Na uzoefu kama miaka 6 hivi.
Miaka 6. Changamoto ambazo unazipata katika hii kazi ni kama zipi?
Upataji wa material tu kama hivi, kutafuta tairi lazima ununue, upoze, utoe hela yani kwa mfano ili upate material.
Kwa hiyo mnakuwa mnanunua matairi
Ya, mabovu chakavu yani, matairi chakavu.
chakavu.
Tairi moja unanunua mpaka shilingi ngapi?
Kutokana na mtakavyoelewana na mwenye mali yake.
Okay.
Anaweza akakwambia shilingi 2000, shilingi 3000, mwingine mpaka 4000 anakuambia tairi moja. Kwa hiyo mnaelewana nyinyi kati ya muuzaji mwenye mali yake na mimi ninayetaka mali.
Hii malighafi unapokuwa umepata matairi haya, unatengeneza sana sana ni vitu gani unavyotengeneza wewe?
Tengeneza soli ya viatu hapa mitaa, kwa sababu hizi wanaovaa sana ni watu wa Masai, wale watu wa Arusha huko, Shinyanga, Singida. Ndio mikoa ambayo wanatumia viatu aina hii.
Hichi kisu ni wewe mwenyewe una design hivi au kuna kisu maalum kwa ajili ya kufanya kazi hii?
Ni kisu cha kawaida ila tu mipini ndio navesha mingine tofauti na ile ambayo inauziwa nayo.
Kwa nini usitafute gloves ambao ukafanyia kazi kwa weledi zaidi, au hivi ndio design yake?
Yaani ushikaji, ukishika gloves inakuwa kubwa, kwa hiyo umakini, yani ushikaji wa hiki haiwi makini sana, haishiki vizuri. Kwa sababu vinakuwa tofauti, lakini ukikaa kushika hivi unajikinga na kisu.
Okay.
Nimevaa.
Una wito gani kwa vijana?
Ni wao tu kuja kubageni kuhusu kazi, lakini sio kwamba kazi hazipo, zipo. Kazi yoyote ni kazi, hata kuzibua vioo nayo si kazi. Zote kazi. Kutokana na kipato tunachopata. Tukakopesha kama sekta bwana, tukopesheni vijana fulani wajiinue, wakatupa na sisi tukawezesha, wakatuwezesha. Na sisi tukarejesha kwa wakati, kwa sababu hicho kitu kinawezekana.
Mtazamaji, kama unanisikia vizuri, hii ni fursa ambayo pengine vijana wengine wanaweza kawa hawajaiona. Kwa nini usichangamkie fursa hii? Tafuta matairi kwa wingi na uweze kuleta hapa. Tairi moja shilingi 1500, 3000 mpaka inafika shilingi ngapi umesema?
Mpaka 3000 bei ya mwisho.
3000. Ila niliongea na ndugu yangu akaniambia kuna tairi mpaka 10,000. Uongo ndugu yangu?
Ndio kweli.
Tairi 10,000 inakuwaje?
Linakuwa halina waya.
Halina waya za uzi.
Za uzi.
Ndugu yangu, unafeli wapi kutafuta tairi lisilo na uzi na ukamletea fundi ukapata 10,000 yako kiwalali kabisa? Kitu kingine, labda ungependa kutoa wito gani kwa vijana ambao hawataki kujishughulisha?
Aha. Sisi bwana tunatoa fursa kwa mtu yoyote ambaye kwamba anaona kwamba harakati zake hazielewi, kama ataweza kuja kuungana na sisi, aje kuungana na changamoto zetu ili tuweze kuwa naye ili tupate waasisi zaidi yani na bwana katika kazi yetu.
Ningependa kujua hapo rafiki yangu, kwa nini umeamua kufunga kitambaa hapa mkononi?
Hii hapa nimezuia waya ili waya usinichome. Ndio maana nimeweka. Hii ni gadi.
Inakusaidia usichubuke.
Hii inanisaidia ili nisichubuke.
Basi ni jambo la heri kabisa mtazamaji, na kufikia hapa mimi nitakuwa sina la ziada kutokana na maongezi niliyozungumza na vijana wenzangu, na nimefurahia namna gani wanavyojituma. Fursa ni hii, hichi ni kiwanda na kusii, hebu tembelea maeneo haya ya Jangwani ujipatie bidhaa tofauti tofauti. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lovin Kefa, tukutane tena katika vipindi vinavyofuatia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.